Wapendwa viongozi wa halmashauri walei wa majimbo yetu na vyama vya kitume katika majimbo, viongozi wa vyama na serikali na viongozi wa dini mbalimbali mliopo, na wapendwa wa seminari wetu na wapendwa nyote, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa wema na upendo wake amenijalia wito mtakatifu wa kuwa shemasi, baadaye nikawa padre na baadaye askofu. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia wito huo na kwa sasa kutimiza miaka 25 ya ukuhani kama padre. Ninapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote ambayo amenijalia katika wito huo mtakatifu, kwa uhai na kwa afya na kwa mengine yote aliyonijalia, napenda nimshukuru kwa namna ya pekee Mtakatifu Clelia ambaye ndiye aliyekuwa mwombezi wangu, na daima nimekuwa nikijiita kama mtu mwenye bahati, na masista wa Mtakatifu Clelia na Bikira Maria wa Mateso wanakumbuka kila mara nilipokuwa nakuja kukumbuka siku kama ya leo. Leo ni tarehe 12, 13 ikiwa ni kesho tu, tumesogeza tu kidogo, lakini ni hiyo hiyo. Nimekuwa nikisema daima najiona kuwa mwenye bahati, kwa sababu kila mara nilipokuwa nakumbuka siku yangu ya upadirisho nilikuwa ninafanya sherehe kubwa sana, sio kama wengine. Yani nilikuwa najiita nimebahatika kwa sababu si rahisi sana kusherehekea sikukuu ya namna hiyo, kwa sababu tukio lile la upadirisho wangu kwa tarehe ile 13 mwezi wa 7, sikukuu sherehe ya Mtakatifu Clelia liliandamana na maadhimisho hayo makubwa. Pamoja nami napenda pia ni mkumbuke na kumwombea Padre Agustino Kamnyuka ambaye naye alipata upadirisho tarehe ya 13 ya mwezi wa 7, sherehe ya Mtakatifu Clelia. Na napenda pia ni wakumbuke hata mapadre wenzangu kwa mwaka ule 2000 tulipopata upadre tulikuwa mapadre watatu. Padre wa jimbo nilikuwa peke yangu na mapadre wawili watawa. Padre Placido yupo hapa, naomba simame. Yupo hapa. Yeye ni wa shirika la Don Bosco, Salesian wa Don Bosco. Na yupo Padre Erasto Mgalama ambayo hayupo, yupo Italia, Mkonsolata. Kwa hiyo nilipata bahati nyingine pia kuzungukwa na watawa siku katika upadirisho ule. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu hayo na Mtakatifu Clelia, napenda pia ni mshukuru sana kwa namna pekee Mhashamu Baba Askofu Vincent Cosmas Mhagama, kwanza kwa kunitoa, maana kuna mambo ambayo kama alivyosema hata yeye mwenyewe mara moja, kuna mambo ambayo yanawezekana kwa Mungu tu, kwa mwanadamu haiwezekani. Yaani kwamba mtoto anamzaa mama, hiyo katika hali ya kawaida haiwezekani. Kwa hiyo jimbo la Mafinga likamzaa, ambalo lilikuwa ni mtoto wa Iringa, likamzaa mlezi tena wa jimbo lile mama. Kwa hiyo na kushukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa kunitoa ili nikawe mlezi wa jimbo la Iringa. Lakini ninakushukuru sana kwa kuandaa sherehe hii ya leo na kuratibu ili tuweze kuwa na nafasi ya namna hiyo ya kumshukuru Mungu pamoja kwa makuu haya ambayo ametujalia. Kwa daraja ya upadre miaka 25, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa daraja ya uaskofu.
ambayo ametushirikisha makuu haya pasipo mastahili yetu. Ninakushukuru sana Baba kwa upendo wako na hata wa malezi yako ambayo uliyatoa kwangu, maana nilikuwa kati ya mapadre katika jimbo lako kwa maongozi yako na kunitia moyo pia, hasa nyakati zile za mwanzo kama nilivyosema awali. Nakushukuru pia kwa zawadi yako na kwa yale ambayo unaendelea kutushirikisha, na wewe sasa kama kaka yangu katika urika kuniongoza na kunifundisha katika masuala haya ya kitume katika uaskofu. Nakumbuka ulisema wakati ule kwamba jimbo la Mafinga lina ni kama basi jipya na dereva mpya. Lakini ninakushukuru sana pia kwamba leo kauli hiyo uliyoitamka siku ile imeweza kufanyika hapa Usokami. Maana hata leo ilikuwa basi mpya na dereva mpya. Maana tulipokuwa Peramiho kwenye kikao cha maaskofu na walezi wa seminari ile, nilikutana na mashemasi na waseminari. Wao wanakumbuka. Mlezi wao akasema, Baba Askofu, hawa mashemasi ndio watakao kuwa mapadre wako ambao utaanza kwa mara ya kwanza kuwapadirisha. Watakuwa wa kwanza kwako na ndio utakaofanyia mazoezi. Lakini nilimwambia inawezekana ikawa tofauti kwa sababu huwezi kujua. Na kweli imekuwa tofauti, mazoezi nimekuja kufanyia Usokami. Haya mambo kutazama ni rahisi na kuona, lakini sio kuja kutenda. Usifikiri rahisi, eh? Ni mambo mazito. Basi Baba Askofu, nakushukuru kwa kunipa zawadi hii, ili maana sasa upadirisho Iringa tarehe 8 mwezi wa 8. Karibuni sana. Nitakuwa nina mazoezi walau nimepiga jaramba leo. Kule kidogo itakuwa nafunafu. Asante sana. Napenda nichukue nafasi kuwashukuruni sana nyote, kwa sababu ndio nafasi pekee ambayo ninasimama mbele yenu wanajimbo la Mafinga kwa namna ya pekee kuwashukuru kwa yote ambayo mlishirikiana na jimbo la Iringa wakati ule katika uaskofusho wangu. Nawashukuruni sana sana. Mwenyezi Mungu awabarikini. Najua mlitoa sadaka kubwa sana kufanikisha zoezi lile. Ninawashukuru sana kwa sala zenu, zawadi zenu ambazo mmenipatia siku ya leo. Nyote kabisa, kuanzia mwashamba maaskofu, mapadre, mashemasi, waseminari wetu, na kwenu nyote ambao mmekuja kunishika mkono hapa. Hata wale ambao mkuja, hata wale ambao hampo hapa, vipo vyombo vya habari hapa, kuna watu wengine wanasikia hawapo hapa, wanasikia. Nawashukuruni sana kwa sala zenu na maombi yenu na kwa matashi yenu mema katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 25 ya upadre na kumshukuru.